Nguvu ya hisia zako za ndani, the power of your gut feelings. Kwenye hii episode tutaenda kuangalia ni kwa jinsi gani unaweza ukatumia hisia zako za ndani kuweza kufanya maamuzi sahihi, kupata nguvu na kubaki na uhakika wa kitu ambacho unataka kukifanya ili kuweza kufanikiwa, be it uko kwenye kazi au kwenye biashara. Sijui kama ishawahi kukutokea kwako, lakini unaweza ikatokea unataka kufanya kitu fulani, alafu ghafla unapata hisia kwamba hicho kitu unachotaka kukifanya hakiko sahihi, au labda kuna mtu unajaribu kutengeneza naye urafiki au mahusiano, lakini kuna hisia fulani za ndani zinakuambia huyo sio mtu sahihi. Pengine labda uliamua kuendelea na kile kitu, au labda ukakubaliana na zile hisia ukaachana na yule mtu au kile kitu, alafu baada ya muda fulani unakuja kuthibitisha kwamba zile hisia zilikuwa ni sahihi. Hisia kama hizo zinaitwa gut feelings. Ni hisia fulani za ndani sana ambazo mara nyingi mtu huwa anajisikia na kuweza kung'amua kwamba kuna kitu sipaswi kufanya au kuna kitu natakiwa ukifanya, lakini somehow hauna namna nzuri ya kuweza kuweka kile kitu kwenye maelezo. Watu wengine wakikuuliza umejueje hicho kitu kwamba haupaswi ukifanya, hauna namna ya kuweza kuelezea. Umejueje hicho kitu unapaswa ukifanya, hauna namna ya kuelezea, lakini ndani yako kuna msukumo wa hisia ambao unakusukuma kuamini kwamba hiki kitu ni sahihi au hiki kitu sio sahihi. Sasa unatakiwa kuelewa cha kwanza ni kwamba wewe ni roho, lakini una mwili na akili. Hii idea mara nyingi wakufunzi na waandishi wa vitabu hatupendi sana kuitumia kwa sababu ya ugumu wake kueleweka kwa watu wengi. Mtu ukimwambia wewe ni roho anaanza kujiuliza mimi ni roho kwa namna gani? Lakini ukweli ni kwamba mwanadamu sio mwili mwenye roho. Mwanadamu ni kiumbe cha kiroho ambacho kinamiliki mwili na akili. Na ukiongelea higher level ya mwanadamu ni kukaa kwenye kuoperate, kutumia roho kufanya vitu. Sasa kwenye roho ndio kuna hiyo level ya hisia za gut feeling. Mara nyingi mazungumzo ambayo yanatokea kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye akili na mwili huwa hayana nguvu nyingi. Mimi binafsi naelewa sana hii kitu kwa sababu ninafanya kitu ambacho kinanifanya sometimes yani natoka kwenye ile kufikiria kikawaida na kuingia kwenye cooperate kwenye ulimwengu wa roho. Watu ambao wanafanya vitu vya sanaa mara nyingi wanajikuta wanafanya hivyo pia. Watu ambao ni wabunifu wanaojaribu kufanya vitu vipya kila siku mara nyingi wanajikuta wanafanya vitu kama hivyo, kwa sababu unajikuta unatoka kwenye mstari wa kufikiria kawaida. Haujawahi kufundishwa hicho kitu, haujawahi kuona mtu anakifanya, lakini somehow unahisi au kufeel kwamba hivi ndivyo ambavyo natakiwa ukifanya. Sasa lazima uelewe kwamba kwenye ubora wako wewe ni kiumbe ambaye unatakiwa kuongozwa na hizo hisia za ndani. Kwenye kuandika vitabu kwa mfano, unaweza ukawa unaandika kitabu, ukafika sehemu ukawa kuna idea haukuwa unaiwaza mwanzoni wakati unaandika labda hiyo chapter, lakini ukafika sehemu hiyo idea ikaja pap, ukaconnect, ukaanza kuandika. Ukikaa mwenyewe ukianza kujiuliza yale maneno niliyoyaandika kwenye ile chapter yalitoka wapi, hauna uhakika yalitoka wapi, lakini somehow ina connect tu na wewe, unajikuta unaandika, unaandika, unaandika. Na pengine kwenye hicho kitabu, hicho ndio kitu pekee ambacho kitakuwa kina nguvu kuliko kawaida. Kwa nini inatokea hivyo? Inatokea hivyo kwa sababu ya hizo hisia za ndani. Yaani kama kuna muda mwanadamu anaweza akatoka kwenye hii dunia ya kawaida hii ya kufikiria vitu ambavyo vyote unavijua au unavielewa, unaweza kuvipambanua na kuconnect kwenye ulimwengu ambao unakuwa na idea zisizokuwa na ukomo. Unaweza ukafikiria mambo mapya, ukazalisha idea mpya, ukaja na ubunifu mpya, ukaongea kitu wewe mwenyewe kikakusurprise, hiki kitu nimeconnect vipi na haya mazingira, lakini ndio kinakuwa kitu sahihi, kinakuwa kitu chenye nguvu na kinaweza kuleta matokeo mapya. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa ukielewa ni kwamba kila mtu ana huo uwezo wa kutoka kwenye hii ombwe ya kawaida na kuoperate kwenye hizo hisia za ndani ambazo zitakuwa zinaweza kumuongoza kujua hiki kitu ni sahihi, hiki kitu sio sahihi, hiki kitu napaswa kufanya na hivi ndivyo ambazo naweza kukifanya.
Jambo la pili unalotakiwa kulielewa ni kwamba gut feeling, hizi hisia za ndani, ni kitu ambacho kinaweza kuongezeka mpaka kufikia kiwango cha kuwa na ufanisi. Nimesoma kitabu kimoja hivi karibuni kinaitwa 21st Laws of Leadership, kanuni 21 za uongozi, ambazo kimeandikwa na John Maxwell. Na moja kati ya kanuni mule ya uongozi au kanuni ya watu ambao wanafanikiwa sana kwenye industry zao, anaongelea hizi hisia za ndani. Anasema watu wote ambao wanafanikiwa huwa ni wataalamu wa kuweza kuziamini na kuzitumia hisia zao za ndani. Unakuta kuna maamuzi ambayo mtu anafanya huwezi ukaelewa, hata yeye mwenyewe anakuwa hana namna ya kuweza kukuelezea kwa nini amefanya hayo maamuzi, lakini hayo ndiyo maamuzi ambayo anastick nayo. Sasa tofauti moja kubwa kati ya watu ambao wanafanikiwa sana, kuna sehemu utajikuta unatakiwa kuanza kutembea kwenye kule kushawishika kwako kwa ndani, na kama kuna hatua unaifikia kwenye maisha unatakiwa kuanza kutembea kwa imani, kushawishika, kufata kile kitu ambacho unakiamini, unatakiwa kurelay kwenye gut feelings. Kwa hiyo pale ambapo unahisi kwamba huyu mtu sio mtu sahihi, sipaswi kumwamini, sipaswi kushirikiana naye, sipaswi kumweka karibu, ziamini hizo hisia. Kama unafikia hatua ya kuanza kuhisi kwamba hii deal ambayo iko mbele yangu, hii ni deal sahihi, japokuwa itanigharimu nguvu nyingi, itanigharimu kwenda extra mile, itanigharimu kutumia pesa na muda, lakini hiki ni kitu sahihi ambacho nakihitaji na nikiconnect nacho kitanufaisha. Iamini hiyo kitu, connect na hicho kitu, uone namna ambavyo mambo yatakuwa ya tofauti. Jambo la tatu unalotakiwa kulielewa ni kwamba kwenye ulimwengu wa ujasiriamali na hasa hasa kwenye biashara, gut feelings ni kitu cha muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu hata kwenye baadhi ya terms wajasiriamali wanaitwa rebellious, wakiwa wanamaanisha ni watu ambao wakorofi au watu ambao wamegoma kutumia kanuni ambazo wengine wanazitumia. Lazima uelewe kwenye ulimwengu, dunia tunayoishi, kuna kanuni ambazo zimewekwa namna ambavyo mambo yanatakiwa kufanyika. Kawaida kabisa kwamba hivi ndivyo ambavyo taratibu zipo zinaweza kufanyika. Lakini ukija kuangalia wale key players ambao wanakuwa ndio watu wa kipekee kwenye kila industry duniani, ukija kufuatilia maisha yao utakuja kugundua ni watu ambao somehow hawaendani na hizi kanuni ambazo wengine wengi wanazitumia. Kwa sababu kwa hizi kanuni ambazo ziko, sijui jinsi ya kusoma, taratibu za maisha na nini, ukizifuata kila kitu utafanana na wengine namna ambavyo wanafanya. Kuna watu wanafanya maisha kwa tofauti, wanapata matokeo tofauti, wanapata mafanikio tofauti. Ili sasa uweze kufikia hizo level, lazima uweze kutumia sometimes gut feelings. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuziamini, kuzifuatilia na kuzidevelop ili kuweza kukunufaisha. Na kitu cha mwisho kabisa ambacho unatakiwa kukijua ni kwamba gut feelings huwa tunasema ni mlango wako wa sita wa fahamu. Kikawaida mwanadamu tunasema ana milango mitano ya fahamu, sehemu ambazo anaweza akapokea vitu kutoka nje, akahisi, akanusa, akasikia, akatesti. Lakini mlango wa sita wa fahamu ambao una nguvu kuliko kawaida ni mlango wako wa hisia. Kwa hiyo hisia zako unapokuwa zinaanza kukwambia kwamba pengine labda hiki kipindi ambacho uko kwenye maisha yako ndio kipindi ambacho unakaribia kutoboa, unatakiwa kukazana, unatakiwa kuwa serious, unatakiwa kuconnect na watu, unatakiwa kuanza kufanya kazi kwa bidii, kuweka userious kwenye kila kitu chako. Zingatia hicho kitu, kwa sababu ukweli ni kwamba mlango wa sita wa fahamu, mlango wa hisia, uko macho masaa 24, unakuwezesha kujua, unakuwezesha kuelewa, na ukiufuatilia utakunufaisha. Labda nikupe mfano mmoja. Sijui kama ishawahi kutokea, lakini mimi hii kitu nishawahi kuithibitisha. Unaweza ukawa uko sehemu, let's say umelala, akatokea mtu mwingine akawa anakutazama, alafu ghafla ukiwa usingizini, yani kama unakuwa disturbed hivi, unahisi kwamba kuna mtu kama ananiangalia. Unainuka unakuta kweli kuna mtu anakuangalia. Mara nyingi ukija kuuliza mtu ambaye amekutana na tukio labda la wizi nyumbani kwake, atakwambia kuna muda nilikuwa nahisi kabisa kama kuna watu kwenye nyumba yangu, lakini nikapuuzia. Ni gut feelings.
Gut feelings ni hisia ambazo mara zote ziko macho, zina connect na wewe kwenye hali yote na zinajaribu kukujulisha vitu ambavyo vinatokea, vitu vya hatari na vitu vya sahihi ambavyo vinakuhusu. Kwa hiyo kama utafanikiwa kuutumia mlango wako wa sita wa fahamu vizuri, utakunufaisha, utakupa matokeo ya uhakika na utakupeleka viwango vya juu. Kwa hiyo take it from me, unatakiwa kudevelop uwezo wa kuziamini hisia zako, kuzitumia hisia zako, kwa sababu hisia zako haziko kinyume na wewe, siku zote ziko pamoja na wewe ili kuweza kukunufaisha. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.